Baada ya kupokea ripoti kuwa idadi ya watu wanaofariki kutokana na saratani imeongezeka maradufu ndani ya kaunti ya Marsabit, tulifunga safari ili kutaka kujionea kwa macho yetu wenyewe, kwani jambo la kusikia huwa halina uzito wowote. Ni safari iliyotushangaza zaidi kwa kile ambacho tungekumbana nacho. Kile tusichokijua ni kuwa si vifo vilivyoanza hivi karibuni, bali mauti ambayo yamekuwa yakiwaandama wenyeji wa kaunti hii ya Marsabit kwa takriban miaka 16 sasa. Kaunti ya Marsabit imepakana na ziwa Turkana upande wa magharibi, kaunti ya Wajir upande wa mashariki, kaunti ya Samburu na Isiolo upande wa kusini na taifa la Ethiopia upande wa kaskazini. Safari inayochukua takriban kilomita 70 kutoka mji wa Marsabit hadi mji wa Kargi ulioathirika pakubwa na visa vya saratani.
Kwa sasa ila na sioni taa huko mbele bwana.
Ni kaunti iliyosahaulika kimaendeleo huku miundo misingi ikiwa duni. Huduma muhimu kama vile mitandao ya kupigia simu eneo hili imesalia kuwa ndoto tu isiyokuwa na uhalisia ndani yake. Hapa tulilazimika kupanda juu ya mti huu ili tupewe maelezo ya eneo tunakoelekea. Mti huu wakaazi wanauita network kwa kuwapa nafasi nzuri ya kuwasiliana na jamaa na marafiki. Alfajiri pale akina mama katika jamii hii ya Warendile wakidamka kuchota maji ya matumizi katika kijiji hiki cha Kargi, ulimwengu wao unapata uhai kutokana na sauti za ndege hawa wanaowania nafasi ya kunywa maji. Wekundu wa jua hili unatoa taswira ya kupendeza na kutoa nafasi kwa wakazi kuanza shughuli zao za kila siku. Wakazi katika kijiji hiki cha Kargi wanajaribu kila wezalo kuhakikisha kuwa wapendwa wao hawapotezi maisha tena. Kinachoangamiza sio mauaji ya kiholela yanayosababishwa na wizi wa mifugo au njaa inayoletwa na kiangazi. Hapa kifo chao huchangiwa na sababu tofauti kabisa. Na pale unapoitiwa wito huna budi kuitika. Mhudumu wa pekee wa afya katika kijiji hiki cha Kargi, Asunta Galgitele, anatueleza kuwa mmoja wa wagonjwa wake yuko katika hali mahututi. Tunakumbana na taswira ya uchungu wa malaika huyu asiyefahamu makosa aliyotenda kustahili maumivu anayoyapitia. Akiwa amedhoofika, anajaribu kila awezalo kupumua huku akikosa nguvu za kukohoa. Mama Agarbule anawazia hali ya mwanawe huku asiwe na uwezo wa kumsaidia kwa njia yoyote ile. Yake ni kumpa macho tu bila ya kuyaondoa kwa kipenzi chake na kifunga mimba aliyesalia katika hali hii ya mauti kwa siku kadhaa sasa. Muuguzi wake anatueleza kuwa mtoto huyu wa umri wa miaka 3 anaugua saratani ya tumbo, na uvimbe huu kifuani ndio unaendelea kuyanyima nafasi mapafu yake kuvuta pumzi. Viungo vingine muhimu kama vile maini na figo vile vile vinaendelea kufeli, nayo familia yake ikisubiri tu mwito wa Maulana. Mama yake Agarbule hakuweza kustahimili mahojiano na sisi. Kilichosalia ni kwa mhudumu huyu wa afya kuwapa maelezo ya kumpa dawa ya kumpunguzia mwanawe maumivu. Wiki chache baadaye tunapokea simu kutoka kwa mhudumu wa afya Asunta Galgitele. Anatueleza kuwa mwanawe Agarbule ameaga dunia. Umri wake mdogo ukisalia katika mawazo mazito ya mama yake ambaye hakuwa na uwezo wa kuokoa maisha yake. Pale ugonjwa wa saratani unapotajwa katika kijiji hiki, kwao imekuwa hali ya maisha, ugonjwa ambao umekuwa mwiba mkali unaoendelea kuwadunga na kuangamiza mmoja baada ya mwingine. Taswira inayojirejelea katika zahanati hii ya pekee eneo hili zima la Kargi iliyojengwa na Kanisa Katoliki la Dayosisi ya Marsabit. Wagonjwa wa kila aina wanasubiri kupokea matibabu kutoka kwa tabibu Asunta. Mhudumu huyo wa afya anatueleza kuwa wengi wa wagonjwa wake wanaugua saratani ya koo.
Tayari idadi ya wale walioaga dunia kutokana na saratani katika kijiji hiki cha Kargi imefika watu 64 kwa muda wa miaka 2 iliyopita. Asunta amechukua jukumu la kuwatembelea wanavijiji na kujua idadi kamili ya wagonjwa katika eneo hili lake.
Wakati mwingi wanaambiwa waende nyumbani kwa sababu hakuna, wako na saratani ama kansa. Ama wakati mwingi kama haijafika nini, haijatapakaa sana, huwa wanatumwanga hospitali zingine kama Kenyatta ama hospitali za Meru.
Tunaandamana naye kwa desturi yake ya kila siku. Asunta hulazimika kutembelea vijiji mbalimbali kupata takwimu za wale wanaougua saratani na wale wanaoaga dunia kutokana na jinamizi hili. Katika nyumba hii ya mmoja wa wagonjwa wake tunakutana ana kwa ana na sura ya saratani. Miligit Esimarakole ameugua ugonjwa huu kwa takriban miaka 2 sasa. Uso wake umejaa kovu kutokana na operesheni alizofanyiwa katika matibabu ya saratani ya uso iliyompata baada ya kutapakaa kutoka mdomoni.
Kitu wa kwanza nilipojua kwamba nilikuwa na shida kama hii, nilianza kujua kuna kitu inamea ndani ya mdomo yangu. Nikamuuliza mama moja mwenzangu aniangalie hiyo ni nini. Aliniambia hiyo ni kawaida, itapona. Lakini ilizidi kunisumbua, nikisikia uchungu. Nikaamua kwenda dispensary ambayo iko karibu na nyumbani. Nikapatiwa matibabu safari tatu ambaye sijapona.
Akiwa na mtoto mdogo wa kumlea, kusafiri kupata matibabu imekuwa changamoto kubwa kwake. Wengi wa wagonjwa wa saratani eneo hili hawana mapato. Maisha yao ni duni na kutafuta pesa za matibabu kwao ni mfano wa kuwapa kitendawili wasichoweza kukitegua. Miligit alipata mfadhili wa shilingi 300,000 kugharamia matibabu yake akitumia stakabadhi ya kumiliki gari almaarufu kama logbook kutoka kwa jamaa na marafiki.
Walikata hiyo nyama ilikuwa inamea ndani ya mdomo yangu, walikata na kuituma, ambayo waliniambia nirudi baada ya wiki 2 nipate majibu. Na baadaye pia walinipiga picha ya kichwa, na hiyo yote waliniambia ya kwamba niko na saratani ambayo ilikuwa kwa stage ya kwanza.
Kulingana na sheria za hospitali ya Kijabe alikotibiwa Miligit Esimarakole, stakabadhi hiyo ya logbook haiwezi kutumika kwa zaidi ya mwaka mmoja na hakuwa na budi kurejea nyumbani.
Safari ya pili tena niliporudi nyumbani, hiyo mahali tu ilianza kuwa na kinonda ambayo inatoka na usaha na damu na uchungu ilinizidia. Nikaamua tena nirudi niende nionekane kama ni hiyo saratani ndio imerudi. Kwenda AIC Kijabe niliambiwa ya kwamba tena lazima nifanyiwe upasuaji na nyama lazima itatolewa kwa sehemu zangu zingine za mwili ndio wapate kunishonea hapo.
Hii ndivyo hali halisi ilivyo katika miji mbalimbali kaunti hii ya Marsabit, eneo lililogubikwa na wasiwasi miongoni mwa wenyeji wanaoishi kwa hofu ya kupata maradhi haya yenye takilifu ya kuyatibu. Miezi michache baadaye tukapokea simu kutueleza habari ya tanzia. Miligit Esimarakole pia ameaga dunia. Hatukuwa na budi kurejea katika eneo hili la Kargi kujionea wenyewe jinsi jinamizi hili la saratani linavyoangamiza wakaazi. Uhai wake Miligit ulitegemea pakubwa hali yake ya mfuko. KTN iliangazia maeneo mbalimbali yaliyoko kando ya jangwa la Chalbi, ikiwemo miji iliyoathirika zaidi ya Maikona iliyoko kaskazini magharibi mwa mji wa Marsabit, kijiji cha Kalacha kaskazini mwa mji wa Marsabit, kijiji cha Dukana kinachopakana na nchi jirani ya Ethiopia, mji wa North Horr takriban kilomita 200 kutoka mji huo, na kijiji cha Bubisa kilicho takriban kilomita 50 hivi kutoka mji wa Marsabit. Wagonjwa maeneo haya ya jangwa la Chalbi hawana budi kusubiri kifo iwapo hawana mifugo wa kuuza.
Tukiendelea na ziara yetu katika maeneo mbalimbali yanayozunguka jangwa hili la Chalbi, tunakutana na mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 6. Hajulikani anaugua ugonjwa gani, kwani hajapelekwa hospitalini kama mwanawe Agarbule. Wazazi wake wamelazimika kusubiri hatima yake, kwani hospitali iliyoko karibu ni takriban kilomita 100 na hawana pesa za usafiri. Lakini unapotazama boma hili lao la mbuzi ni dogo, ikidhihirisha kuwa idadi ya wanyama walionao ni wachache, na punde watakapoamua kuwauza itaendelea kuwatumbukiza katika lindi la umaskini. Jangwa hili la Chalbi limesalia kuwa jangwa lisilo na huruma kwa wakazi. Wengi wao wanaamini ndiyo chanzo cha mkurupuko huu wa saratani kwa kile kilichozikwa ndani yake. Kama jangwa kavu zaidi humu nchini, hali ya joto ndani ya Chalbi inagonga nyuzi joto 40. Wengi wao wanashindwa kulihimili kwa ukosefu wa maji na hali yake ya anga. Wakazi sawia na mifugo wao hutegemea maji kutoka visima vya maji kando kando mwa jangwa hili. Visa hivi vya kuongezeka kwa saratani vilisababisha serikali kuunda kikosi kutoka kwa wizara mbalimbali husika mwaka 2009 kutayarisha ripoti kuhusu uhusiano wa shughuli ya kuchimba mafuta na vifo vinavyotokana na saratani. Ripoti hiyo inaeleza kuwa shirika la Amoco lilichimba kisima cha mafuta mwaka 1988 katika mji wa Kargi, takriban kilomita 150 kutoka mji wa Marsabit. Miaka miwili baadaye, maelfu ya mifugo wakafariki kutokana na kunywa maji ya mojawapo ya kisima kilichochimbwa karibu na kisima cha mafuta. Serikali ilichukua hatua kwa kufunika kisima hicho, kwani kilitajwa kuwa hatari kwa matumizi ya wanadamu na mifugo. Miaka 10 baadaye, takriban mbuzi na kondoo 7,000 walifariki baada ya kunywa maji kutoka kwa kisima hiki kilichoko kando ya mji wa Kargi. Kwa jitihada za kutaka kujua sababu ya vifo, kikosi cha maafisa kutoka wizara mbalimbali husika walifika kuanza uchunguzi wao. Ripoti ya kikosi hicho ilitaka serikali kuchukua hatua ya kuwahamisha wakaazi kutoka eneo hili la Kargi, jambo ambalo hadi sasa halijafanyika. Kilomita chache kutoka manyata hii, akina mama wanamzingira mhudumu wao wa afya kujadili masuala mbalimbali yanayohusu ugonjwa huu unaoangamiza. Furaha nyusoni mwao ikiwa dhihirisho tosha kuwa wanamuhitaji Asunta. Urafiki wao unadhihirika hapa kati ya nusura huyu wa saratani Supukon Esimlamal na muuguzi wake Asunta wakipeana mawaidha. Supukon Esimlamal ni mmoja wa wale waliofuata agizo la mhudumu wa afya kukatwa titi kabla ya seli za ugonjwa wa saratani kusambaa katika viungo vingine mwilini. Licha ya tofauti yao kiumri, manusura hawa wanasimulia jinsi walivyoponea mauti kwa tundu la sindano.
Na daktari aliniambia ni lazima hiyo titi yangu yote itolewe kwa sababu
Eitu taa adol, eitu adol ng'oji netudung'uto. Nairobi.
iko na shida.
Amu nkera naake natalaa nataa tenebo mpalai paayauni teidie, naloito mpalai kutuputua eyautu paayo taa nayiolo olbarnoti.
Nikauliza kama kuna dawa anaweza nipatia nitumie ndio nipone. Aliniambia madawa itasaidia uchungu, lakini ni mzuri itolewe kwa sababu ikikaa itaniletea shida zaidi.
Ee aya ee.
Jirani yake aliyofuata maagizo kama yake vilevile hajutii hatua aliyochukua.
Hatukukuwa na pesa yeyote kwa wakati huo. Bwana akaniambia itabidi tuuze ngamia moja ndio tupate pesa ya kunipeleka hospitali. Nilirudi tena hospitali nilipopata pesa baada ya kuuza ngamia, nikawaambia nurses ya kwamba ninahitaji waniandikie barua ile walikuwa wameniambia nikiwa tayari niende.
Supukon Esimlamal ni jirani yake Balote Nalgele, wote walikuwa wakiugua saratani ya matiti. Ukosefu huu wa kiungo muhimu cha kunyonyesha watoto ukawapa fursa ya kuendelea kuishi ulimwenguni.
Kaewuo gerot aja, nalotu na Marsabit aja.
Huyo mtoto wangu aliniambia ametumia pesa nyingi kwa kulipa hiyo operation ambayo nilifanyiwa, na saizi najisikia vizuri isipokuwa tu nimekosa hiyo titi yangu.
Meeta kaing'uraki ake nayauni taa naa kaaya naa inakata.
Baada ya wiki 2 niliporudi waliniambia ni saratani ndio inaanza, iko kwa stage ya kwanza, na nisipokubali itolewe itatapakaa kwa mwili ingine mzima. Nilikubali nitolewe ndio nipate kuishi, na sasa naendelea vizuri.
Soka.
Ni ugonjwa ambao haujawasaza watu wazima pekee, watoto vilevile wameathirika kutokana na saratani za aina mbalimbali. Cha kushangaza zaidi, ugonjwa huu hawajauelewa vilivyo. Kila wanapompoteza mmoja wao, wanasalia kujiuliza ni kwa nini ugonjwa huu umewachagua wao ili hali hawajabadili hali yao ya maisha. Kitendawili ambacho hawajakitegua ni nini kinachochangia vifo vya idadi kubwa eneo hili.
Tunatumia chakula ni mpaka ukule upitishe mdomo ndio ipitie kwa shingo ndio iende kwa tumbo next. Tunafikiria sababu hiyo, lakini hatujui kama ni hiyo ama ni ingine. Lakini kwa mafikira yetu tunashuku pia maji yetu kwa sababu ni ya chumvi sana, hali ya chumvi ni nyingi sana na hatujui kama ni. Pia kuna watu walikuwa wamepima maji kutoka Nairobi University, Kenyatta University.
Mhudumu wao wa afya amelazimika kuweka takwimu za wagonjwa wote wa saratani ili iwe rahisi kuwatembelea na kuwapa matibabu. Kila jua linapotua katika jangwa hili la Chalbi, ndivyo hofu inavyozidi kuwafunika wakazi kwa giza la mauti, giza ambalo huenda siku moja suluhu ikapatikana kufuatia utafiti wa kina wa maji wanaotumia na mazingira yao kwa jumla. Hospitali iliyoko karibu na eneo hili iko katika mji wa Marsabit unaowahitaji wao kusafiri masaa kadhaa, safari ambao wakati mwingine hawaimudu kufika kwa wakati ufaao, wengine wao wakipoteza maisha njiani. Kufuatia ukubwa wa kaunti hii, wengi wa wagonjwa wa saratani wanalazimika kusafiri takriban kilomita 200 kuja katika hospitali hii ya Marsabit kutafuta matibabu. Aidha, wengine wao hulazimika kuuza mifugo na kusalia katika lindi la umaskini au kusubiri kifo. Utafiti wa kemikali katika maji ya eneo hili ulidhihirisha kuwa maji yao yamejaa chumvi na kemikali aina ya nitrate kwa kiwango kikubwa. Ripoti hiyo ya NEMA imeanika wazi baadhi ya madini na kemikali zinazopatikana katika maji ya visima vya Kargi kuwa hatari kwa matumizi. Kemikali na madini yanayofahamika kama total dissolved solids kwa lugha ya Kiingereza au kemikali zinazoweza kuyeyuka ndani ya maji kupita chini ya ardhi. Ni madini aina mbalimbali yanayochukua muda mrefu kuingia katika mwili wa mwanadamu kupitia maji wanayotumia. Je, vifo vinavyoendelea kushuhudiwa katika eneo hili la jangwa la Chalbi vinachangiwa na madini haya yaliyojaa katika maji yao?
Watu wanarelate kwa kuna kitu imewekwa hapa kwa Chalbi Desert, na hata kama kansa imeanza kwa njia nyingine, watu wanasema wanatupa kidole huko, wanasema kuna kitu mbaya pengine imewekwa hapa, na kuna utafiti mwingine imefanywa. Sasa niseme sio hiyo.
Katika ziara yetu kaunti hii ya Marsabit, baadhi ya watoto waliozaliwa bila viungo muhimu kama alivyo mtoto huyu bila mkono. Hatukuelewa nini hasa kilichosababisha malaika kama huyu kusalia na maumbile kama haya. Ukosefu wa mkono ukawa sababu moja ya wakazi kushindwa kujua nini kilichojiri.
There are also other causes, including viruses. These viruses also can cause certain changes in cells, and this is likely to make the cells more susceptible to cell division and other related activities. We are talking about ionizing radiation, and this is what I'm really concerned about.
Mwanasayansi tuliyetaka tueleze bayana sababu kamili za hali ya seli za mwili kubadilika na kumwangamiza mwanadamu, Daktari Richard Oduor alitueleza kuwa mabadiliko haya ya seli mwilini si lazima yasababishe saratani. Je, huenda ikawa ni mojawapo ya matatizo yanayosababishwa na shughuli hiyo ya kuchimba mafuta?
In infants, chances are very likely that they are either predisposed, like I said, because they are perhaps born with a mutation that is already happening. And if that happens, and I must say, for cancer to happen, there must be total deletion of the key genes, the key alleles. There must be total. Even if there's one mutation in one component, it might not lead to cancer as such, because the body also has a mechanism of regulating itself against such uncontrolled cell division.
Je, kuna mkono usioonekana unaounganisha shughuli ya kuchimba mafuta na ile ya kuzika kemikali jangwani Chalbi? Katika sehemu ya pili ya Jangwa la Mauti tunaangazia visima vya mafuta vya Bellatrix 1, Sirius 1 na Chalbi 3, ambapo baadhi ya kemikali walizotumia kwa shughuli ya kuchimba mafuta ziliachwa zikitapakaa kiholela.
Na je, kuna kemikali zaidi zilizozikwa ndani ya jangwa hili la Chalbi?